Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tupo kwenye studio zetu tukiwa tunaperuzi na kuangalia michezo ambayo imetokea kwa siku ya leo. Nami naitwa FABIDIGO katika utangazaji wa Vumbua TV, na habari hii ambayo tunaileta kwa sasa hivi ni habari kuhusu tetesi zile zile za michezo ambazo ni tetesi za usajili katika klabu ya Yanga Sport Club. Lakini katika siku ya leo tunaweza kusema hatuna tetesi zaidi ya kuongea yale ambayo yametimilika kwa GSM kuidhamini Yanga Sport Club. Lakini kuna tetesi ya kwamba GSM ni sponsor wa Yanga Sport Club, huku wakiwa ni washauri. Mdhamini mkuu hajaonekana bado, maana zile hela ambazo wanasema wameziandikisha pale, kwa mfano bilioni 1 bilioni 2.6, yani point sita, ambao haitaisaidia Yanga sana katika michezo, zinaonekana ni ndogo sana kwa sababu ni hela ndogo sana katika michezo. Lakini vile vile zile hela ni kwamba Yanga ndio watakuwa wanahusika nao kuchangia na GSM, kwa sababu GSM imekuwa kama washauri wa Yanga Sport Club. Kwa katika habari hii hapa sisi tumeikuta au tumemfuatilia kuhusu huo udhamini kwamba Yanga wameridhika na udhamini huo au la. Lakini katika yote sisi tumeikuta habari kwamba je, huyu Dangote anaitwa Dangote. Dangote ameamua kuiangalia Yanga, yani ameamua kuishangaa Yanga au ameishangaa Yanga kwa kukubali ushauri wa bilioni 2.6 ambao wenyewe tena wanaingiliwa, kwa sababu huyu jamaa, huyu mzee ambaye anaitwa Dangote, Aliko Dangote ni tajiri sana Afrika, lakini alikuwa na tetesi ya kuitaka Yanga Sport Club. Lakini tukirudi kwa viongozi wa Yanga Sport Club, ni kweli unajua mtu ukiwa maskini, yani hauna pesa, unakubali kitu chochote. Ni kwa sababu hilo Yanga Sport Club sio kwamba wamekubali kwa GSM kama vile kwamba labda akijitokeza mdhamini mwingine hataweza kusainishwa, hapana, sababu hela wanazotoa GSM ni ndogo sana kiasi kwamba hata akija tajiri yoyote ana uwezo wa kuachiliwa timu na yule akapewa hela zake kama hizo, kama waliingia kwenye mkataba kuvunja mkataba. Kwa bado tetesi za mdhamini mkuu Yanga Sport Club inaendelea kuwepo kama wanavyothibitisha kina Anthony Lugas na wakubwa wa Yanga Sport Club. Lakini katika habari hiyo kama FABIDIGO kwenye Vumbua TV, nikiangalia upande wa pili au chini ya kapeti na mkuta kwamba kuna uwezekano mkubwa wa tajiri mkubwa kama huyo Aliko Dangote kuidhamini Yanga, kwa sababu kwenye pesa hakuna vipingamizi. Kumbuka Mo Dewji wakati anaingia Simba Sport Club alikuwa na vipingamizi vya watu binafsi ambao wana mambo yao tu kutaka Simba isiendelee, lakini pesa ndo kila kitu. Ndo maana nasema pesa sala ya roho, sala ya roho, pesa makaratasi. Kwa yote kwa yote, kama Vumbua TV tumeona kwamba Dangote ana uwezo wa kuingia, maana utapinga tu wenzako watapasiwa pesa, wananyamazishwa mdomo, afu mwisho wa siku namkuta Dangote kashaitawala Yanga, yani kashatawazwa kuwa mdhamini mkuu wa Yanga. Katika habari hiyo hatuna mengi zaidi ya kushukuru haya tunaongea Vumbua TV katika studio zetu na kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO kwa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.